Sisi ukiona tu tumevaa bendera kwa shingo hivi,
Whenever you see us with the flag in our necks,
duka la mtu linaporwa.
somebody's shop is going to be stolen.
Ukituuliza tunasema tunatetea nchi.
If you ask us, we will tell you that we are defending the country.
Ukituona tu watu watano wako na bendera,
Whenever you see us 5 people carrying Kenyan flags,
police station inachomwa.
we are going to burn the police station at that time.
Alafu hiyo ni maandamano matakatifu,
And that one is called the holy demonstration.
inaitwa maandamano ya amani.
We call it a peaceful demonstration.
Alafu tunasema polisi waliketi wakiona duka linaporwa, lakini polisi akipiga naye pora duka, wanasemanga polisi ametumia sheria ya kupindukia ama ya kupita kiasi. Lakini polisi akisimama, tunasema polisi alikuwa amesimama tu wahuni wakiiba. Lakini hawa wahuni wakipigwa, tunasema kwamba hawa ni watu watakatifu, polisi ndio wabaya. Lakini polisi akipigwa, tunasema ehe, tamu.
When they steal,
Sasa hao ndio tunaitwanga wa Kenya.
those are Kenyans. When they steal, they say they were stealing while the police were just watching. But when they are shot, you say police used excess force.
Ndugu yangu, sinaongea ukweli?
Am I speaking the truth, my brother?
Tunasema serikali inazuia maandamano mazuri, lakini tukienda tunaenda tunachoma supermarket, alafu tunasema serikali tunataka kazi,
We said that police of the government is interfering with the good demonstration.
mpaka tunaiba bunduki,
Until you steal the gun,
tunachoma hata koti.
we ban even court.
Ukitushika tunasema wewe umetumia mamlaka kupita sheria.
If you arrest us, we say that you are overusing the law.
2007, 2008, those who are in power were rioting. Now they are in power. Their children are rioting. And their children will be in power tomorrow. Their grandchildren will be rioting. Umenielewa lakini? Yes. Nimesema hiyo kwa moyo wangu. I don't support anybody and I'm not against anybody. Tunaharibu nchi yetu. Nimekuambia, nimetangulia kusema mimi nilishikwa nikapelekwanga kotini. Ilibidi nianze kupambana. Koti iko na haki na koti zingine pia ziko na wakora. Ni wale wamepewa nafasi ya kuwa viongozi wa koti kama kina Maraga warekebishe hizo koti. Angetengeneza kamati ya kutengeneza hizo koti ziwe bora zaidi. Tumeweka vijana mochari, tutakuwa na viongozi gani? Na imagine wale watu ambao wanasema mama fulani mtoto wake ameuawa, mama njoo uketi hapa tukuoji, mtoto wako ameuawa. Huyu mtu ambaye anakwambia nitaenda na wewe, yeye mtoto wake anasoma ng'ambo. Naongea ukweli? Anasoma ng'ambo. Hauoni mtoto wake barabarani. Na mtoto wa mwingine akishauawa anamchukua anamwambia tendeni haki huyu. Na anasema, anaambia watoto wa wengine twendeni barabarani. Si utoe watoto wako wawe wa kwanza. Mtoto wako akikufa anazikwa kifahari. Watoto wengine wanapigwa risasi, unaenda kupiga kelele. Mimi najua sina mahali pa kuingiza kichwa, lakini mtu atakuja kumbuka. Huyu mtu kabla hajazeeka hivi alituambianga. Niliwaambia na ninarudia leo live, niliwaambia nyinyi mtatamani Uhuru Kenyatta. Niliwaambia hiyo kitu. Niliwaambia. Niliwaambia tena, nilisema nyinyi uzao wa Central mnamkataa huyu, mtamtamani. Mnakumbuka? Na nikasema mtambembeleza, tungejua. By then mimi ndio nilikuwa mbaya namba ngapi? Saa hizi ni dhahabu ambao mlitupa kwa choo. Na watu wa media ndio walikuwa wanasema Uhuru Kenyatta ni mbaya. Hao watu wa media walisemanga Kibaki ni mbaya. Media will always give you what is washing your eyes.
Sasa hii mnasema hakuna mtu amejenga hii nchi kama Kibaki. Hakuna mtu ametuletea maendeleo kama Kibaki. Saa hii I tell you the truth. Mko na magorofa zinajengwa. Si ndio? Talanta Stadium inaisha. Kasarani inabadilika. Several of them zinabadilishwa. I say my part, you say your part. Si ndio? Tuko na mbolea 2500. Tuko na mahindi kiwango kile ambacho kinatakikana. Tuko na ngano. Tunakula, tuko na chakula. Saa hii tunaweza kuexport mahindi. Tuko na sukari ya hapa ndani. Si ndio? Tunaichoma. Toa huyu, mlete mwingine. Alafu muje mniambie tena. Niliwaambia huyu mtu alibadilishanga nguo, mnakumbuka? Na nikaambia kwa vile amebadilisha nguo mtaona tofauti. I tell you in the before, niliwaambia hizi nguo alikuwa anavaa sio zake. Nikaambia simeona amebadilisha nguo. Hey. Na juzi nikawaambia kitambo ifike mwezi wa 6 next year mtakosa mahali pa kusema. I don't support anybody. I'm telling you the truth. I say things before. Si ndio? Ungenihukumu kama nategemea kuona ndio niseme. I told you before about Uhuru Kenyatta. Now you are crying for him. I told you your economy will be better. Now it is becoming better and better and better with less money. Do you know kwamba hii budget imesomwa hakuna ongezeko la tax nyingi? Do you know that? And the media people are not praising the government for that. Haisemwi. You are destroying a government ambayo iko na 2 years bila kuongeza kodi kwa watu wake, na unaambia watoto wake huyo baba yenu ni mbaya. Unataka kurudisha watu kwa slums za Kibera, na mtu wa Kibera ameenda kuishi kwa nyumba ya ghorofa ambayo iko na taa na stima na maji. Wacha hiyo kitu nataka kutuambia. Rais Ruto does not come from coast, mahali mimi natoka. Lakini wakati mtu ni mbaya asemekane ni mbaya, wakati mtu ni mzuri asemekane ni mzuri. When your government is doing something good, unaona yule babako jirani yako anakwambia huyo babako ni mbaya, wacha akufe uone. Utateseka mpaka utaamini. Hawa watu wanaitwaje? Sijui hawa watu wanasemanga wanatetea haki, wanaitwa
Human rights.
ha?
Human rights.
Activist. Activist analala kwa 5-star hotel. Activist ako na pesa na anaendesha gari na hana kazi. Ametoa wapi? Yeye akiumia anapelekwa Nairobi Hospital. Wewe ukiumia unapelekwa kwa ward nyingine Kenyatta. Akiumia anabebwa na ndege. Wewe ukiumia unabebwa na ambulance ambao tairi yake imetoboka. Mimi nilikuanga mtoto, kuna vitu sikuwa najua. Leo nalilia nchi yangu.